Labda kwa upande wa akina mama ambao nahisi kwamba hudhura yao inakuwa kubwa zaidi, sijui unawapongeza au unawaambia nini hasa?
Kina mama Sheikh Rashid,
Kwa sababu Sheikh, nimekula swali, samahani, unapoona hudhura mbele yako ya wanaume hujua labda kuna mara 4 au mara 5 ya wanawake upande wa pili ambao labda wewe huwaoni.
Biduni mujamala, Sheikh Rashid, binafsi uzoefu wangu nilionao na ambao umenifundisha, wanawake wako mstari wa mbele zaidi kuliko wanaume katika mambo ya dini.
Shukran kina mama na kina dada.
Fanya mihadhara popote pale, afu angalia hudhuri ya kina mama na kina baba.
Naam.
Kina mama siku zote wanaitikia kwa wingi kuliko kina baba.
Allahu Akbar.
Afadhali katika misikiti yenu hapa nyinyi wanawake wanakuwa na upande wao, wanaume upande wao, pengine hatuwezi kuwaona, lakini kuna maeneo katika Afrika mimi nakwenda, tunaambiwa tunafanyia katika hall watu wote, wanawake wanakaa mwisho kabisa, wanaume wanakaa mbele, au uwanjani kabisa, uwanja wa mpira.
Ndio.
Tukiangalia Sheikh, wallahi wingi wa wanawake ni mkubwa kuliko wingi wa wanaume.
Allahu Akbar. Hii ina maana, naam.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba wanawake masha Allah wana imani, wana iqbal. Yani kuna lugha tunatumia kule Dar es Salaam tunasema wanawapiga bao wanaume.
Allahu Akbar. Ndio maana hata katika mihadhara tunaitoa wamethubutu baadhi ya watu kuniita mimi an-Nasai. Yani sio an-Nasai al-Imam an-Nasai, mimi wameita an-Nisai kwa sababu hudhura ya wengi wanakuja katika mhadhara yetu min an-nisa, fajazahu Allah ta'ala khair.
Hawa Sheikh wanasahau ya kuwa
Naam.
wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke Bibi Khadija, wa kwanza kufa katika Uislamu, awal shahida fil Islam Sumayya, mwanamke.
Naam. Naam. Mwanamke.
Wanawake wana daur kubwa sana katika dini. Suratun Nisa, sura ya 4 imepewa jina la mwanamke, Suratun Nisa, jina la wanawake, Suratun Nisa. Kwa hiyo wanawake, subhanallah subhanallah, yani mtu ikiwa una iqbal kubwa katika mihadhara yako, wanawake wanakuja kwa wingi. Yani mimi naona hii ni CV kubwa, kwa sababu al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Yule mwanaume anayekwambia bwana mashallah Sheikh fulani bwana wanawake wanampenda sana, wanahudhuria kwa wingi darasa zake, yule mwanamke ndo mwalimu wa yule mwanaume.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo anavyochukua vitu anakwenda kumbadilisha. Na sisi wanaume Sheikh, tuambiane ukweli, hatuna ujanja mbele ya wanawake.
Kabisa.